Kama mnavyofahamu, mimi ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais ambaye namsaidia Mheshimiwa Waziri kwenye upande wa sekta ya uchukuzi. Sekta ya uchukuzi, kwa ambao hamfahamu, inahusisha taasisi karibu 14, ikiwa ni pamoja na bandari zote nchi nzima, viwanja vya ndege, shirika letu la ndege la Air Tanzania, reli ya Tazara, reli ya kati na SGR, mamlaka za anga, vyuo vya usafirishaji kama NIT, lakini pia inahusisha wakala wa meli, vyuo vya bandari pamoja na taasisi zingine zingine ambazo ziko chini yetu kama uchukuzi. Kwa hiyo napokuwa hapa, maana yake majukumu mengine yanasimama. Kwa hiyo lazima pia upate kibali cha mwenye dhamana. Sasa naomba mpokee salamu za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawasalimuni sana, anawapenda sana, na hakika hayo anayoyafanya yote ni kwa ajili yenu nyie vijana, wasomi, taifa la leo na taifa la kesho. Ndugu zangu, kwanza niwapongeze. Kwa mtu yeyote anaipenda nchi yetu, akiangalia hivi afarijika. Anaona vijana wenye nuru, anaona vijana wenye nuru, wenye afya njema na wenye utayari wa kujenga taifa lao. Anapata hakika ya usalama na umadhubuti wa nchi yetu leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hali ya kawaida, viongozi waliopata dhamana kama hawashiriki kuandaa viongozi wengine, hao ni hovyo kabisa, kwa sababu nothing lasts forever, hakuna kinachodumu daima. Tunaelewana jamani? Kwa nilipofika hapa nimeona watu wamechangamka, nimefarijika sana kwamba taifa letu kumbe bado liko imara. Lakini Kihenzile wako wengi sana humo ndani, na wengine wapo wakubwa zaidi kuliko Kihenzile humo ndani. Kila mmoja amombe Mungu wake amfikishe ambapo Mungu amempangia kufika. Baada ya miaka 10 kutoka leo, mkitafutana nyinyi mtakuwa mko tofauti. Sawa, bahati na wakati ni fakta muhimu, lakini namna gani mmeweza kuziona fursa na kuzichangamkia? Ukitaka serikali kuletea kila kitu, ndugu yangu, haitaweza. Ukitaka kuletea kila kitu haitaweza. Wazee wetu wangefufuka leo, pengine wangekuwa aggressive zaidi kwa nafasi ambazo tunazitumia sasa hivi. Ili tuweze kufika tunakotaka kufika, lazima kila mmoja awe aggressive. Tusikubali mataifa mengine ndio yakawa yanakuja. Na mwamko wa Tanzania umeongezeka zaidi. Jana niliwaambia nilikuwa Lubumbashi. Nimekuta Watanzania wakati dunia inaamini kule kuna vita, vijana wa kawaida kabisa, wengine wanatokea Kigoma, wengine wanatokea huku Mbozi, wengine wanatokea sijui Mwanza, wapo kule. Nilikuwa naogopa, naambiwa kuna vita kweli. Nimekuja hapa mimi na shilingi 100,000. Lakini sasa hivi mheshimiwa, mimi milioni 200 300 sikosi. Namna gani unaona fursa pamoja na mambo mengine ili ufanikiwe? Moja, unamhitaji Mungu, si ndio? Ila Mungu ni wa wote. Hata wahalifu wanamwomba Mungu, hata wanaowaza kwenda kuiba wanamwomba Mungu. Lakini mbili, unahitaji watu, rasilimali watu na fedha. Watu wa kwanza ni nyie wenyewe, mnavyoshikamana, mnavyopendana, mnavyoshirikiana. Shida tulionayo kwa baadhi ya vijana wetu, especially vijana wa CCM, tunawaza kupigana shoti asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndo shida kubwa sana. Yaani wewe mwenzako akianza kuinuka tu unatamani upewe ofa ya panga kubwa ukate kichwa. Haikusaidii wewe wala familia yako. Na tuna ugonjwa mwingine, tunaumizwa sana na mafanikio ya tunaowafahamu. Yaani mimi nikifanikiwa Kihenzile ambaye unijui au unashangilia. Ukiona anafanikiwa, si alikuwa mratibu si wa Senate, leo inaanza kukuuma. Tuko so interested na mambo mabaya. Leo hii ukiambiwa bwana Lyata ameteuliwa hapo, sio story. Wewe sikia kaharibikiwa. Story nzuri sana. Ni vyema sana tukabadilika, tukajenga moyo wa kupendana na kusaidiana. Tuwaachie baadhi ya wazee kama wapo wenye roho za namna hiyo. Sisi vijana tushikamane, tusaidiane, kwa sababu tuna kesho yetu nyingi zaidi kama mnavyosema. Hivyo unahitaji watu, na nakuhakikishia kupitia watu utapata fedha. Tengeneza mazingira ya kusemea wenzako ukiwa hawapo. Ukiwa hupo na wewe watasema jina lako vizuri. Lakini hapa mimi nikimwita mmoja hata baadaye, bwana hebu niambie kuna nafasi nataka tumsaidie mtu fulani, namuonaje? Shoti mtakazopigana utakimbia. Tumejenga ka ugonjwa fulani ka ajabu sana kama Watanzania sasa hivi. Yaani kupenda na kuwa weredi wa kuelezea mabaya kuliko mafanikio, kuelezea mabaya na mapungufu ya mtu kuliko mema yake. Hatuwezi kuwa taifa tunaweza kufika kwa tabia za ajabu kama hizi. Na waomba vijana wa CCM wa mkoa wa Iringa tuwe mfano mwema.
Kwa mnaofahamu historia ya shirikisho au Senate, ina rekodi ndefu sana, si ndio jamani? Wala hamkuanza nyie, ilianza muda mrefu sana. Lakini nini dhamira? Nini lengo? Ni kwa nini Chama cha Mapinduzi kimekubali kuwa na utaratibu huu uliopo? Hili ni swali ambalo kila mmoja lazima ajiulize. Yaani, don't take things for granted. Usichukulie tu kwamba tupo tu. No, huwezi kuwepo kwa bahati mbaya. Na kama hujui kwa nini uko hapo, wala hutafika unakotakiwa kufika, kwa sababu utapotea. Uwepo wa Senate katika vyuo, CCM, halmashauri kuu ya CCM taifa ilikubali tuwe na mfumo huu na structure hii ili kutoa fursa kwa vijana kuanza kupractice uongozi ndani ya chama chao wakiwa angali bado vijana, ili waijue historia na misingi ya CCM, ili wafahamu historia ya taifa letu, tumetoka wapi, tuko wapi, ili kuwaandaa muendelee kuwa sehemu ya viongozi wa taifa letu leo na kesho, ili kuwaandaa kuwa raia wema wa taifa letu leo na kesho. Hatuandai viongozi peke yake, tunaandaa wafanya biashara, tunaandaa viongozi wa dini, tunaandaa makundi mbalimbali. Sasa hii forum mlionayo itawasaidieni. Sasa yako mawili, unapobandika ndizi au chakula au tuseme ndizi au mihogo, iko mihogo inaweza ikaiva haraka, si ndio? Iko ambayo haitaiva, ipo itakayochelewa. Wewe unakuwa kundi gani? Ilipo itakayoungua. Sasa wewe lazima ujiulize, utakuwa kwenye kundi lipi? Utakuwa kwenye kundi ambalo chama kimetamani liwe, au wewe utakuwa kwenye kundi ambalo limepita darasani, umepita tu darasani, yani ulitokea njia hii ukaingia ukatoka zako. Ombi langu vijana wa Senate mkoa wa Iringa, kila mmoja, kwa sababu hapa mmetoka nchi nzima, kila mmoja ahakikishe kwamba anatumia nafasi hii na kuchukulia kwa uzito unaostahili, ili ufike unakotakiwa kufika. Tukianza kukimbia tunaanza pamoja, lakini mwisho wanafika wachache. Kwa nini? Tukianza safari tunaanza pamoja, mwishoni wanafika wachache. Kwa nini? Ni kweli kuna Mungu, lakini Mungu ni wa watu wote. Mungu ni wa watu. Tunaelewana? Mnayo bahati kubwa mnapokwenda mitaani, ninyi mnayo bahati kubwa. Bahati hiyo ni ipi? Mnaingia mtaani mnao graduate, na wengine mnasoma katika wakati ambao serikali inafanya mambo ambayo huko nyuma hayakuwahi kufanyika. Tumefanya mengi kama CCM, lakini nyakati hizi fupi hizi tumefanya mengi makubwa zaidi ya kutisha. Nadhani na nyinyi ni mashahidi. Nimemsikiliza hata msoma risala hapa akisema kwamba mikopo imefika bilioni 700 na ngapi? 731, si ndio? Ikiwa niongezeka bilioni 77. Wakati sisi tunasoma, mimi ni mzee kidogo, japo sijazeeka sana, ili ukifananisha na wadogo zangu wale waliokaa pale mbele, mimi ni mzee kwao. Wakati sisi tunasoma nilikuwa form 6 2006 Mzumbe Sekondari. Nyie mlikuwa mjazaliwa wengine sio wote. Ilikuwa tunapambana kupata division 1 kwa sababu mtoto wa kiume miaka ile ukipata division 2 upate mkopo degree. Yaani wewe ukipata division 2 hata ukipata chuo ulikuwa upate mkopo. Ninao marafiki zangu nao wakumbuka. Sisi darasa letu watu wafaulu wengi sana. Kuna wenzetu kama wawili walipata division 2, wengine wote 100 kama na 20 ngapi walipata division 1. Hawakupata mkopo. Ili upate mkopo division 2 ilibidi uwe mwanamke. Kama wewe ni mwanaume ulikuwa huwezi kupata mkopo. CCM oye. Wakati huo tulikuwa tunapata shilingi 6,000 sijui. Boom. Leo mnapata mikopo hata division 3. Si ndio? Wakati ule ilikuwa hupati mkopo mpaka uwe kwenye chuo cha serikali. Leo Rais Samia amesema hapana, anayesoma chuo cha serikali na cha binafsi wote ni Watanzania, wote wana haki. Matokeo yake kote huko wanapeleka fedha. Kwenye elimu nyinyi ni mashahidi. Kama sasa mtu mwenye division 2 apate mkopo, hivi mwenye diploma ungepatia wapi? Leo diploma mko wangapi? Mnyosheni mikono. Si mikopo ni mpaka diploma. Unaweza kuona kazi hiyo ambayo imefanyika. Kipindi hicho ilikuwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 ndio bure, 5 na 6 ada. Ninawafahamu Watanzania ambao walikosa shilingi 70,000 ya form 5 na form 6, ndoto zao zikafutika. Na wafahamu, hata niambia nikutajie nitakutajia. Walikuwa na akili kweli kweli. Leo ukiwakuta hawakupata hiyo fursa na wanalalamika. Rais wetu akasema hapana, kadri tunavyopata fedha, kadri uwezo unavyoongezeka, twende kwenye elimu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hizi fursa tuzitumie. Jambo la pili, ni vizuri sana kufahamu ninyi ndio tunawaandaa kuwa viongozi. Mzigo wa taifa hili uko kwenu. Hawa mnaowaona leo mawaziri, Baada ya miaka kadhaa hawatakuwepo, watabaki wachache tu. Kwa hiyo lazima mjiandae vizuri, lazima mjiandae vizuri, na usije ukajiona wewe ni mnyonge, kwa sababu huwezi jua Mungu amekupangia nini. Na inawezekana hawa marais hao waliokaa mbele pamoja na viongozi hao, wala pengine sio hawa ambao Mungu anawaandaa kwa nafasi fulani. Mtu mwingine amekaa kule nyuma, hata hela ya kuchanga shilingi 5,000 leo ameshindwa. Sawa sawa, hata chakula leo pengine imemshinda. Mungu humuinua yeyote wakati wowote. Kilicho muhimu, nafsi yako usikubali ife. Usikubali nafsi yako ife. Wengi wakiona watu wamekaa kwenye nafasi za uongozi wanafikiri hawa walizaliwa kuwa hivyo, mafamilia makubwa. Asikudanganye mtu. Watu tumesoma tuvae viatu, lakini leo si mawaziri, si ndio? Usijikatie tamaa. Na mimi nawaambiaga watu, usikubali kuingia kaburini kabla kusudi la Mungu halijatimia kwako. Sasa serikali inafanya mambo gani? Inafanya mambo kwa mfano kwenye sekta ya uchukuzi, ili niwatafsirie vizuri. Inajenga SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora mpaka Mwanza, kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora mpaka Kigoma. Hii ikiongelewa haya, usifikiri kuna watu wanaohusika, yanakuhusu wewe. Tunaelewana vizuri? Yaani hizo fursa usifikirie ni za watu wa nchi nyingine, ni za kwako wewe. Aliongea juzi rafiki yangu Chalamila kwamba wewe unailaumu serikali kwamba wewe ni maskini, unamlaumu Rais Samia, unamuonea bure. Mwingine ulizaliwa wakati wa Mwalimu ndo rais, haukuwa tajiri. Akaja mzee Mwinyi, hukupata utajiri. Akaja mzee Mkapa, hukupata utajiri. Akaja mzee Magufuli, mzee Kikwete, hukupata utajiri. Akaja hayati Magufuli, hukupata utajiri. Amekuja Rais Samia na miaka mitatu tu, wanasema huyu ndio chanzo cha mimi kuwa maskini. Si unamuonea? Lakini ndugu zanguni, serikali inapoboresha miundombinu inakufanya wewe uanze kufikiria fursa. Kwa mfano, kupitia sekta ya kilimo tuna waziri mzuri sana kaka yetu Hussein Bashe. Rais wetu ametoa bajeti bilioni 293 alipoingia. Leo bajeti ni trilioni 1 na bilioni 300. Kilimo tu. Kule ndani mbolea baada ya kuuzwa 130,000 amesema iuzwe shilingi 60,000 70,000. Nyingine anakuwekea juu. Je, kwenda kulima si jukumu lako? Parachichi wangapi wanatokea wilaya Iringa, mkoa wa Iringa? Wa Iringa oye, Kamwene. Hebu mikono juu Kamwene wenzangu, mikono juu. Mbona mnyoshi jamani? Sawa sawa. Hii ni fursa ya sisi kutumia. Kilimo kinakuwa kutoka 3.7% mpaka 5%. Uzalishaji unaongezeka kutokana na kuweka pembejeo, kuweka mbegu, kuweka na fedha nyingi zaidi. Kiwango cha chakula kinachozalishwa kinaongezeka kutoka milioni 16 tani leo milioni 20. Nchi nyingi za ukanda huu hazina chakula, wanakuja kununua kwetu. Haya wewe unayaonaje kama msomi? Turudi miaka 60 nyuma, wasomi wakati wa Mwalimu Nyerere walikuwaje na sisi tukoje? Lazima tuwe aggressive kwenye fursa za kuzichangamkia kama wasomi. CCM oye! Kwenye umeme huko nyuma umeme ulikuwa unakatia kila siku, si ndio? Mpaka tunafika mwaka 2020 tulikuwa na megawatt 1600 tu nchi nzima. Hivi ninavyoongea tumeshawasha mtambo namba 9, na chini ya uongozi thabiti wa Rais Samia na usaidizi makini wa Mheshimiwa Doto Biteko kama waziri na naibu waziri mkuu, tunaambiwa kinu kingine, mtambo mwingine unawashwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba itafika mahali nchi hii umeme utakuwepo kwenye kila sehemu. Wewe kama msomi unaichukuliaje fursa hiyo? Kweli serikali ikutafutie friji ya kuweka ice cream? Serikali ikuambie sikiliza, fuga kuku, gandisha, peleka kwenye reli Dar es Salaam. Hii namna ya kutumia fursa ni sisi ndugu zanguni. Tunajenga meli Mwanza, tunajenga kiwanda kikubwa cha meli Kigoma ili kusafirisha bidhaa zetu. Tunajenga viwanja vya ndege zaidi ya 40 nchi nzima. Hapa Iringa tunajenga kiwanja cha ndege. Tunajenga Mwanza jengo la abiria, Musoma tunajenga, Shinyanga tunajenga, Mpanda, Tabora, Kigoma, Mtwara, Lindi, kila sehemu. Je, unazionaje hizi fursa ndugu zanguni? Ili tufike tunakotaka kwenda, lazima uwe na ramani yako. Nyie wahitimu, lazima uwe na mpango.